Katika jina la Yesu. Hallelujah. Ninaitwa Deogratias Njeni. Biblia inasema hivi katika Wagalatia 2:20. Tunaenda kuona, tukumbushane kwa habari ya misingi ya kanisa, maana ya kanisa, lakini pia Roho Mtakatifu katika nguvu ya maisha yaliyosulubishwa. Roho Mtakatifu katika nguvu ya maisha yaliyosulubishwa. Ninapoongelea maisha yaliyosulubishwa, ninaongelea nguvu ya msalaba ambayo ndani ya kanisa imepotea sana. Watu wengi wameweza kumhudumia Kristo katika nyanja tofauti tofauti, lakini imewawia vigumu kumhudumia Kristo katika maisha yaliyosulubishwa. Ninapoongelea hivi, Yesu ana tabia ya kumpa mtu kupoteza maisha yake ili apate maisha ya Yesu. Narudia tena, ninapoongea kwa habari ya maisha yaliyosulubishwa, Kristo ili apatikane ndani yako, ana tabia ya kumpa mtu kupoteza maisha yake ili ayapate maisha ya Yesu Kristo. Kwa nini unasema mtumishi unaongea hivyo? Kanisa lina maana ya eklesia. Eklesia manake walioitwa watoke nje. Manake nguvu ya msalaba ipo katika kututoa. Tunaposema tunakombolewa ni kutoa. Kutoa wapi? Manake kutoka eneo fulani kwenda eneo lingine. Ndio kazi ambayo anaifanya Roho Mtakatifu kila wakati. Shetani kama atakufunga atazuia hiki kitu ambacho Paulo anasema imani hata imani, utukufu hata utukufu, matendo hata matendo, viwango hata viwango. Atataka watu wawepo ndani ya kanisa, wewe na miaka mingi, wasiwe na mabadiliko. Waimbe siku zote kama walivyoimba, waombe siku zote kama walivyoomba. Na wakizoea hayo mabadiliko, waache hata vitu vile vizuri ambavyo walikuwa wanafanya, na wanaweza wakarudi nyuma, kwa sababu kurudi nyuma ni kuja kugundua sio kazi, sio mpaka mtu amezini. Kumbe kurudi nyuma ni kuyajenga yale ambayo ulikuwa umeyabomoa. Kama ulibomoa hali ya kutosoma neno, ukaanza siku zingine unasoma, siku zingine hausomi, ni dalili ya kwamba umerudi nyuma. Kama ulikuwa unaomba lisali moja ukaanza kuomba dakika 15, ni kwamba umerudi nyuma. Mtu kurudi nyuma sio kwamba avue sketi, sijui mkute amefumaniwa, ametenda sijui zinzi au ameiba sadaka. Kurudi nyuma kumbe sio swala kubwa. Na ndio maana Yesu alisema wengi watataka lakini wasiweze. Kwa kanuni hii tunaona Paulo anajifunga katika wa Filipi 3:13. Anajifunga akijua kuna mambo mazuri yatamrudisha nyuma, lakini pia kuna mambo mabaya yatamrudisha nyuma. Hujawahi kuona mtu ambaye amefunga kwa muda mrefu atajisahau, siku zinazokuja anabweteka. Mtu ambaye amefanya huduma vizuri, siku zinazokuja, kwa sababu adui wa kizuri zaidi sio kibaya, adui wa kizuri zaidi ni kizuri. Mtu anapopata sifa nzuri anaweza akadidimizwa kutofanya vizuri zaidi. Paulo alipoyaona hayo akasema nayasahau yote. Manake mazuri na mabaya anayasahau. Atakumbuka tu mazuri kwamba yanamkumbusha kwamba bado hajafanya na bado hajafika. Anasema sijidhani ya kwamba nimefika, bali ninakaza mwendo. Kama alitoa 150,000, haimpi kubweteka kwamba ndio analibeba kanisa. Anaanza kuona kuna mwanya mzuri wa mtiririko wa baraka za Mungu kumbariki hata kufika kutoa bilioni za pesa, kwa sababu ameanza kuwa na mwanzo mzuri. Mwanzo mzuri kwa wanaopiga vita vya maisha yaliyosulubiwa ni mtiririko wa kufungua lango kubwa kwa ajili ya maisha ya baraka ambayo yana mtiririko wa mabadiliko, si ya kurudi nyuma bali ya kusonga mbele. Kazi ya msalaba ni kukutoa ili usonge mbele.
Na ndio maana picha ya kanisa kama lilipoanza katika nchi ya Misri, yani wana Israeli wana sura ya kanisa ambayo haikuanza kwao, ilianza kwa Baba Ibrahim katika Mwanzo 12. 12 ni namba nzuri ambayo naona hata inatuwakilishia kanisa, kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Inaonyesha kabisa mlango wa kanisa. Na kama umeokoka haujafika kiwango hiki, bado haujaitwa kanisa, kwa sababu si kila mtu ni kanisa. Utanikubalia, Yesu aliongea maneno magumu ambayo wengi hawajafuatilia. Afadhali uwe mtafiti katika haya mambo. Anasema walioitwa ni wengi, maana yake waliookoka ni wengi. Anasema wateule ni wachache. Wateule wapo katika level, wapo katika platform, wapo katika kiwango cha utii. Na hauwezi ukawa mtii mpaka umevaa wanafunzi wa Yesu. Huwezi ukawa na nidhamu na mambo ya kimungu ukahitaji kuyaacha maisha yako, ukahitaji kuziacha faida zako, ukahitaji hata mara nyingine kutupia nje utu wako kama haujavaa wanafunzi wa Yesu. Na ndio maana hakuishia tu kusema mkawaite waokoke watu waje ndani ya kanisa, alisema mkawafanye kwa wanafunzi wangu mimi. Maana kiwango cha wanafunzi ndio ambao wataingia mbinguni. Narudia tena, walioitwa ni wengi bali wateule ni wachache. Maana yake unaona picha ya Sauli ambaye alitawala miaka 40 na picha ya Daudi ambaye alitawala miaka 40. Hawa both people walikuwa anointed, walikuwa ni watu ambao wamepakwa mafuta, lakini kilichotofautisha safari zao, mmoja akaanza kurudi nyuma na mafuta yake, mwingine akaanza kusonga mbele na mafuta yake. Ilikuwa ni image ya obedience, utii ambao walikuwa wamewachilia mbele za Mungu. Una mambo mazuri unaweza ukayaleta ukafikiri ni sadaka mbele za Mungu, kumbe ni wasi na ni chukizo, kwa sababu inaondoa vitu vya msingi. Nakwambia vitu vyovyote ambavyo vitakupunguzia mtiririko wa wewe kuongozwa na Roho, mtiririko wa wewe kuwa mwombaji, mtiririko wa wewe kusoma neno, hivi vitu vitatu vikaondolewa kwa namna yoyote ile, hata kama utakuwa unapata maelfu mamilioni unayaleta ndani ya kanisa, kanisa linajengwa, ila we mwenyewe hauna utii wa kulisoma neno la Mungu, hauna utii wa kukaa katika viwango vya juu vya ubora wa maombi, hauna utii wa kuongozwa na Roho kama Biblia inavyosema katika Warumi 8:14 15, nasema wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Off you go. Wewe haujafika bado. Maana hata Sauli aliwaona kondoo wazuri, akaona vitu vizuri ambavyo Mungu alimwambia viangamize. Kuna maisha mazuri unaweza ukawa unaishi, unafikiri yanampa faida Mungu, kumbe mbele za Mungu ni chukizo. Na usizani ni kwa mataifa tu wanaposema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kuna historia kubwa sana ambayo inaenda kufunuliwa. Utaona watu wengi waliokuwa ndani ya kanisa wanaachwa. Kwa nini wanaachwa? Walidhani. Na ni mbaya sana. Jesus kwake afadhali uwe helpless, kwa sababu yupo more close, yupo karibu sana na watu ambao ni homeless. Homeless. Na maana gani nikisema homeless? Wanaoishi maisha yaliyosulubiwa wanaishi katika kiwango cha kutojiamini, ila wanamwamini Kristo. Hawajawahi kubweteka. Ni watu ambao wanatafuta kwa uchu. Kwa mfano, alama tu nzuri ya kupunguza wewe kuomba ni kwanza kujiamini kwamba unaweza ukajiongoza pasipo Mungu. Alama ya kwanza kuyafanya mambo mengine pasipo maombi ni kwamba una uwezo wa kuona kwamba kuna mambo yanamhitaji Mungu na kuna mambo yanamhitaji Mungu. Ni alama ya kutokutii, na kutokutii ni uasi. Na anasema uasi, uwe mkubwa au mdogo, ni sawa na dhambi ya uchawi. Na msalaba, yani maisha yaliyosulubishwa, yana alama kubwa ya utii. Yana alama kubwa ya utii. Napoongea namshukuru Mungu kwa sababu maisha yangu mimi mwenyewe yamekuwa katika mafunzo ya namna hiyo. Nampenda Bwana kwa sababu ninamtii hata katika vitu vingine ambavyo nisivyomuelewa. Kama utataka umtii Kristo katika vitu ambavyo unamuelewa tu, huwezi ukaenda na Yesu. Na ndio maana hata katika gospel, katika Injili anasema uwe tayari unaofaa na usiokufaa.
Anasema tangaza habari, aidha wanakusikia au hawakusikii. Unaonaje kama utakuwa unafanya maombi, kama utaenda mbinguni unapofanya maombi tu unapojisikia, itakuwa ngumu sana wewe kwenda mbinguni. Unaonaje ukawa unasoma neno la Mungu tu pale unapojisikia, itakuwa ngumu sana wewe kwenda mbinguni. Unaonaje kwamba ukawa unakuja kanisani tu pale unapojisikia kuja kanisani, itakuwa ngumu sana pale unapojisikia. Watu wanaoishi maisha yaliyosulubiwa hawaenendi kwa feelings, kwa hisia. Wanaenenda kwa kile kilichoagizwa. Either wanakitaka au hawakitaki. Either wanakisikia ndani ya mioyo au hawakisikii. Wamefungwa katika kufanya lile ambalo Bwana anawaagiza. Ndio maana kuna sehemu alifika akawatazama wote, walikuwa wengi kuliko sisi. Akasema, mbona mwaniita Bwana Bwana, lakini hamtaki kuyafanya yale niyasemayo? Nilipokuwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, Bwana alikuwa ananipeleka masokoni kuhubiri Injili. Mpaka mama yangu siku moja akanitazama akalia, akasema, mwanangu, naona usomi na kuleta tena, ni kama unakuwa sasa mtu ambaye ni crazy kwa ajili ya Yesu. Akasema, lakini uheri wewe, kwa sababu ningekuona na mabinti ningeumia zaidi. Akasema, mama, kuna shule Mungu ananifundisha kwa sababu nimeitwa nitakuwa mtumishi mkubwa, najifunza. Kwa nilikuwa natoka sehemu zingine, kuna sehemu nilifika ambayo kwenye klabu walitaka wanipige na vipa, uwepo wa Mungu kashuka, wakawa wametulia wenyewe. Alafu conviction ikaanza kutokea, machozi ikawa yanatokea. Nimeyaonja maisha haya na nitayaonja yale ambayo yameandikwa kwenye Matendo. Mimi maisha ya Matendo ya Mitume sio historia, kwa sababu ni matendo ya Roho Mtakatifu. Mtu anaishi maisha yaliyosulubiwa, lazima utayaona matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake. Kanisa halina haja ya kuishi maisha ya historia, linapaswa kuishi maisha yaliyo hai, yani maisha ya matendo ya kiungu. Je, utaenda na Yesu? Ni wengi sana sasa hivi wanasema wataenda na Yesu. Imefika kipindi ambacho mpaka unaona ni kama watu waokoke tena. Kanisa limepoteza image ya Yesu, limepoteza sura ya Yesu kabisa. Ningeweza kukusifia ingekuwa vizuri, lakini nitasema yale ambayo Roho Mtakatifu ananisukuma. Unapoona mitindo ya uimbaji inaingia mitindo ya kidunia ndani ya kanisa, ni kitu kimoja tu ambacho kinawindwa: maisha yaliyosulubiwa. Kwa nini nasema maisha yaliyosulubiwa? Basi naona utakuwa unashangaa, mtumishi huyu ana maana gani? Maisha yaliyosulubiwa, maisha yaliyosulubiwa, what the meaning? Huwezi ukamtumikia Yesu ukiwa self-centered. Ni lazima uwe Christ-centered. Napoongelea self-centered ni selfishness, na selfishness hii Kiswahili tunasema umimi. Kama utamtumikia Yesu na umimi, ni kwa sababu nataka uwaridhishe wengine. Sasa nguvu ya maisha yaliyosulubiwa ni kuua umimi wa mtu. Umimi ndio unaondoa kiburi, unaondoa utu wa kujihesabia haki. Umimi ndio unaondoa aibu ambazo mtu anaweza akawa nazo, anaweza anapofika mbele za watu anaguswa aseme maneno ya Mungu. Umimi unapouliwa ndio unaona mambo yanaanza kukaa vizuri ndani ya kanisa, kwamba watu wako tayari kulala ndani ya kanisa kwa ajili ya dhambi na watu ambao wanasumbua ndani ya kanisa. Wengine wakawa tayari kuumiza miili yao umimi unaposulubiwa. Kwa nini iko hivi? Wengi hawajaelewa. Tulipopata wokovu tulimpata Yesu. Na Yesu anatupata wapi? Yesu anatupata katika maisha yaliyosulubiwa. Na ndio maana nilikwambia katika Wagalatia 2:20 Ni kiwango au ni level ambaye Kristo anakutana na maisha yetu. Anasema hivi Paulo, si mimi tena nayeishi bali Kristo ndani yangu. Na uhai nilio nao umefichwa ndani ya Kristo. Utasema maana yake nini mtumishi? Vigezo vya makanisa ya Kipentekoste ni lazima uwe umeokoka na vingine vingi. Vigezo vya shuleni, kila sehemu kunakuwa na joining instruction. Unaona katika Luka 9:23 Yesu anaonyesha wale waliookoka wanatakiwa wafanyeje. Na wengi wengi wanaishi maisha wanayotaka. Kama usijifariji, hata kama una cheo gani, sijui unanielewa, hata kama watu wanakutambua kama nani, kama bado unaishi kwa ajili yako mwenyewe, bado hujaanza kuishi kwa ajili ya Kristo. Na ndio maana unaona tofauti ya Daudi na Sauli. Sauli na mafuta yake akapotea. Kwa nini naongea hivi? Roho Mtakatifu anaweza akawa juu yako, bado ukawa na umimi wa kutaka kuishi kwa ajili yako mwenyewe. Na hii ndio maana imefanya hata ndani ya kanisa viongozi wengine wanazila kazi. Kwa nini? Akiuziwa anaona ni mchungaji amemuuza au mshirika fulani amemuuza. Kama angekuwa amekufa umimi wake akijua ni Kristo amemweka, hata kanisa zima likawa linamtusi, bado atasimama katika nafasi ambayo Kristo amemweka. Tulimpata Yesu katika maisha ya wokovu. Kristo Yesu maana yake Bwana wetu anatupata sisi katika maisha yaliyosulubiwa. Na ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu ambayo anaiachilia kila wakati ndani ya maisha ya mtu. Sasa nimesema angalia Luka 9:23. Biblia inaongea kitu cha ajabu sana. Inaongea kitu gani? Anasema mtu yeyote akitaka kunifuata. Manake Yesu alikuwa anazunguka mtaani, ungeona kama mtu ana kundi kubwa linapita. Akawatazama akaonea huruma, ni kama anavyokuonea huruma na wewe mwenyewe. Umeokoka lakini hujui mbinguni utafikaje. Alafu mimi naogopa kwa sababu anasema wengi watataka lakini wasiweze. Maana yake kuna vitu walivyo navyo ambavyo havita wapa kuendelea kule ambako wanataka waendelee. Asili ya dhambi zote, unapoona migawanyiko ya kanisa, maaskofu, wachungaji wanashindana, ni kwa sababu ya umimi. Na ndicho ambacho kimepoteza image ya Kristo. Ingawa Yesu ni mvumilivu, anawaachia anointing, si ndio hivyo? Askofu huyu anaweza akamtukana huyu, bado mafuta yanatembea. Huyu akamwona mwingine ndo hakuna kitu. Lakini unafikiri ni maisha Yesu aliyoyaleta? Umimi unakupatia maisha mengine kabisa. Ukristo wa kuzaliwa mara ya tatu, sio ile mara ya pili ya Yesu. Unazaliwa mara ya tatu, maana yake unakuwa figa nyingine. Unakuwa jitu jingine ambalo hata Yesu alitambui wala shetani alitambui. Ndio ile anasema katika kanisa la mwisho, katika Ufunuo 3:20 kuanzia mstari wa 17 imini. Anasema huu moto wala huu baridi uvuguvugu. Manake watu ambao wameokoka tena wanaendelea maisha ya umimi ni sawa na kanisa ambalo lilianza jangwani, ambalo lilikuwa na watu ambao walikuwa wametoka Misri, ila Misri ilikuwa haijatoka ndani yao. Kwa kuna watu ndani ya kanisa kabisa Yesu amewahesabia wameokoka, ila bado wana vitu vya Misri, bado wana vitu vya dunia, bado wana tabia na viasili vya dunia. Tabia ya msalaba iko hivi, kama ambavyo iliwatoa Misri, ndivyo ambavyo inatoa Misri sasa ndani ya watu, na baada ya hapo inawaambatanisha watu na Kristo. Kazi ambayo anaifanya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ni kutoa asili ya dunia ndani yako, kwa sababu hakuna sifa nyingine ya kanisa kwamba ni zulia zuri la kanisa, kwamba mna jengo zuri, Mna mchungaji labda amestawi kiasi gani, labda mna watu wengi. Kanisa lina sifa moja. Kanisa lina sifa hii, walioitwa watoke nje. Manake lina sifa ya kuonekana tofauti na dunia. Unapoona kanisa halina tofauti na dunia kwenye uimbaji, tabia za kijamii, za kindoa, manake ile asili ambayo iliwashika wana Israeli wakiwa jangwani, wametoka Misri, bado Misri imo ndani yao. Ndicho ambacho shetani hatumii mbinu mpya, anatumia mbinu zile zile. Alipoona hawa jamaa Mungu ana mlango wa kuwafanya taifa bora teule, kama ambavyo tunaitwa sisi mzao wa kikuhani, sijui ufalme. Anajua okay, kitakachomuuzi Mungu awakatilie mbali na hawa kama alivyowakatilia mbali wana Israeli. Familia mbili zikaingia, ya Caleb na Joshua. Anajua ni hiki nitawaacha waokoke, si wamenikimbia, lakini nitafanya wakiokoka wawe wanaendelea kutamani mambo yaliyopo duniani. Kwa nini? Hata katika Isaya anaongea asili ya shetani. Shetani atakufanya uwe unahudhuria ibada, ukimshinda akikushika anaona huyu mtu bado ametoka anakuja kuhudhuria ibada. Atakachokifanya ni mwendelezo wa maisha ya duniani ndani ya maisha ya wokovu katika maisha yako. Kwa nini katika Isaya anaitwa hivi? Katika Isaya anaitwa hivi. Isaya angalia 14. Isaya 14 mstari wa 17. Aliyofanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiwafungua wafungwa wake waende kwao. Kristo anajua kinachowaingiza watu mbinguni, na ndio maana katika kipindi kile, tofauti na mateso yaliyopo, mateso ya kanisa la sasa katika globalization, yani utandawazi, ni kujitenga na maisha ya kupenda fedha, maisha ya anasa, sawasawa na Wakorintho, sawasawa na Timotheo wa pili 3:1-7, ambaye Kristo amesema kuna watu wameokoka, ila kwa sababu ya kutaka kuendelea na hali ya udunia, anasema mstari wa 7, wakijifunza siku zote wasifikie ule ujuzi wa kweli. Ukitaka usibadilike kwa jambo lolote lile, utalia lakini bado unaendelea na mambo mabaya, basi jaribu kukwepa maisha ya msalaba, jaribu kukwepa maisha yaliyosulubiwa, kwa sababu mtu mwenye umimi kamwe katu hawezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nakumbuka Yesu alisema mtakemea pepo, alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, anasema lakini wengi wengi watasema Bwana Bwana, ila ni wale wayafanyao mapenzi ya Mungu ndio ambao wataurithi ufalme wa mbinguni. Ninaongea kitu gani? Maisha ya msalaba ndiyo gharama ya Yesu katika maisha yako. Na hii ndio ambayo ameagiza. Anasema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane, kisha ubebe msalaba wake kila siku. Alikuwa anamaanisha nini? Angalia uthamani wa kitu chochote umefichwa katika gharama yake. Angalia gharama unayoiachilia kwa ajili ya Yesu katika maisha yako, ndio ambayo itaonyesha unamthamini vipi maisha yako. Ngoja nikuulize swali. Wangapi wanajua Yesu ni hazina ya maisha yao? Yesu hajaanza kuishi ndani yako na hajawa hazina ya maisha yako mpaka anapofika hatua ya kuona kwamba kuna gharama unaiachilia kweli kweli. Na ukitaka ujue Mungu yupo interested, anavutiwa na gharama, angalia Musa alipokuwa katika jumba la kifahari, La Farao, anasema alipoona ni kama dhambi kukaa na masuria na wanawake wazuri wa jumba la Farao, akakaa humo, akasema, akaona ni afadhali akateseke na ndugu zake jangwani. Mungu alimpa credit. Hata Miriam na Haruni walipomchokoza akawaambia msimguse huyu, hata kama ameoa Mwafrika, tofauti na kacha na tamaduni za Kiisraeli kwamba hamruhusiwi kuoa nje, ila huyu msimguse kwa sababu ya gharama. Hata Yesu anawaangalia tofauti watu wake ni kwa sababu ya gharama wanaiachia. Ndio maana hata Stefano alipokuwa anapigwa mawe, alipoiachia gharama ya mwisho ya kuwasamehe watu wanaompiga, anasema Baba, wasamehe hawa, wajua walitendalo. Ungekuwa ni wewe ungeomba maombi kwamba Baba ni Mungu mwenye kisasi, kutana na mioyo ya kizazi kikaidi hiki, onyesha jambo la ajabu, achilia ugonjwa ambao hawatasimama nao wakiwa duniani. Mimi ninakufa, ila ukumbuke Mungu. Mungu tendaye mambo ya ajabu, pambana na watesi wangu. Lakini mwanaume alisemaje? Akasema Baba, wasamehe, hawajui walitendalo. Ghafla mwanaume akasimama akasema, hey, hii ni yenyewe, kwa sababu hata Yesu alipokuwa anakufa wamemtemea mate, wamemvua nguo, wamempiga, damu zinachuruzika, ana majeraha mengi, bado aliwatazama akaonea huruma. Kwa nini hakuwa na umeme? Kwa sababu maisha yake yalikuwa yamesulubiwa. Hauwezi ukamwonyesha Kristo mpaka maisha yako yamesulubiwa. Otherwise utahubiri uongo, otherwise utatumika kanisani uongo. Na ndio maana unaona kuna unafiki mwingi umejaa ndani ya kanisa. Watu wamekuwa wasanii, sio wa Pentekosti, ni wapenda kote, wapo hapo tu, hawana image ya Kristo ndani yao. Wengi wengi ni vitikio tu, hawana vyanzo. Hakuna image ya Kristo, hakuna picha ya Kristo. Kwa sababu hata ufanyeje, unajua mambo ya kiroho huwezi ukaigiza. Usipokuwa nacho haunacho. Hamna haja ya kubahatisha. Iko hivyo. Sema Yesu anisaidie. Sema Yesu anisaidie. Nilipokuwa Mbeya, Mungu alinipa neema. Nilifundisha somo, nguvu za Mungu zilikuwa zimeshuka. Baba yangu alikuwa na nafasi fulani, kwa alishangaa kijana mdogo anasimama mbele ya askofu, mbele ya wachungaji. Walikuwa zaidi ya watu 1000, lakini ilikuwa ni nani ambayo ilikusanya kama wachungaji na maaskofu 300. Nilikuwa nalifundisha hili somo. Nilipolifundisha nilishangaa maaskofu na wachungaji wanyenyekevu wanakuja kupiga magoti, wanaomba rehema kwa kuishi kwa ajili yao wenyewe, wakawa wanataka sasa kuishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Toka wakati huo Roho Mtakatifu akaniambia, look, angalia kitu kinachofanyika. Akasema usisite kusema ndani ya kanisa. Haijalishi wanataka watu hawataki, ila ni lazima watoke katika umimi waingie katika umimi wa Yesu. Maana haya ndiyo maisha halisi ya Mkristo. Hili ndiyo kanisa. Maana ya kanisa kama mwili wa Kristo. Sisi sio wa Kristo, sisi ni Kristo. Maana wa Kristo wana vichwa vingi. Kristo ana viungo vingi ambavyo ndio watu, na wana kichwa kimoja tu. Hao ambao ni Kristo wana kichwa kimoja. Wakristo ni neno ambalo limezaliwa kwa sababu ya mbwembwe za kidini, lakini mbinguni wanatutambua kama Kristo, na ndio maana wanatutambua kama mwili wa Kristo. Sasa Kristo aliye kichwa, ili adhilike hata katika mwili, ni lazima wale ambao wapo katika sehemu ya mwili wafananishwe na yeye. Hakuna kitu ambacho kitakufananisha na Kristo zaidi ya maisha yaliyosulubiwa. Na ndio maana katika Ufunuo, angalia Ufunuo aliongea neno gumu ambalo wengi lina wauzi hata kama wameokoka. Pole kama linakuuzi, ila mimi nalifurahia. Anasema hivi katika Ufunuo, angalia Ufunuo 11:12 pale. Kuna maneno magumu sana aliyaongea ambayo wengi wanayasoma. Usisome Biblia kama gazeti sijui la udako sijui la nini. Hebu lisome Biblia kama vile ambavyo inatakiwa usome. Angalia Ufunuo 12 mstari wa 11. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ambao hawakupenda maisha yao watakufa. Sasa haya maandiko sio ya zamani. Yaani Biblia sio old fashioned. Kwamba haya yaliwafaa kipindi kile. No, ukipoteza picha hii umempoteza Yesu. Na hakuna Yesu anapopatikana kama maisha ya msalaba. Ndio maana msalaba kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Hebu sema nguvu ya Mungu. Nitaenda taratibu, itakapofika wakati nitamaliza. Usisahau tulikotoka na tunakwenda wapi. Tupo katika wakati wa hatari sana, kwa sababu afadhali wakina Petro ambao Petro alikufa kichwa chini miguu juu. Afadhali wao walipata mateso ya mwili. Lakini sasa hivi anasema wajapodhania kuna amani ndipo uharibifu waja. Sasa hivi hata mtu akitaka kukupiga kwa ajili ya Yesu, maaskari wanafanyeje? Wanakutetea. Kipindi kibaya sana. Afadhali ndugu zetu ambao walikuwa wanakalishwa uchi, anapewa simba, watu wamekaa kama walivyokuwa wanaangalia mpira zamani. Mchezo mzuri ulikuwa ni mchezo wa kuwatesa Wakristo ambao walikuwa wanakufa kama vibudu. Kwa wanamwachia simba, simba anamkimbiza mtu, anakimbia huko, anakimbia, mtu analiwa, watu wanashangilia mtu anapokufa kwa sababu ya Kristo. Sasa hivi ambapo amani imetulia na Mungu ameachilia ustawi wa uchumi kwa ajili ya baraka ya kuieneza Injili, ila watu wanakumbatia hizo baraka, wanafikiri wataenda mbinguni. Kumbe Mungu image yake bado iko pale pale. Lazima kanisa liingie katika mateso ya kung'ang'ana, ya kubakiza image ya Kristo. Haijalishi hakuna anayekuchapa viboko, haijalishi hakuna anayekushuti kwa bunduki, ila lazima ubakize hali ya kumtetea Yesu Kristo kwa kusimama na kweli ya Mungu kiasi cha kukosana na mtu yoyote, imradi tu ubakize nafasi ya kwamba Yesu bado ananielewa. Nasema tupo kipindi cha hatari sana. Paulo alikuwa mtume, lakini pia alikuwa nabii. Alitabiri akasema, nakiona kipindi cha nyakati za hatari. Kwa nini kipindi cha nyakati za hatari? Kanisa linajaribiwa kwa baraka ambazo limepewa. Petro walipopewa baraka za samaki, Biblia inasema waliacha vyote. Manake bado walibaki na Yesu. Bado baraka hazikuwafisha kwamba sasa waache kuwa na discipline ya ibada. Waanze kuchelewa ibada, wanafika muda wanaotaka. Mara nyingine huko nyumbani, kwa sababu kwenye friji kuna soda, kuna kila kitu, anatazama TV, anasema haina haja hata ya kwenda ibadani, nitaenda Jumapili. Pole wewe mshirika, huo ni moto wa kigeni. Kama wewe unashangaa zaidi ya mwezi unapohudhuria ibada unajikuta ni siku ya Jumapili tu. Aise, wewe ni kama mwanadini na sijui kama unategemea kwenda mbinguni au la. Kwa sababu sifikiri Yesu atakuja siku ya Jumapili. Na ninaamini kabisa Yesu anasema saa isiyozani anaweza akaja katikati ya wiki, siku ambayo watu wengi wanakuwa wameshakachuliwa. Huwezi ukazaa matunda pasipo maisha yaliyosulubiwa. Unaweza ukaona katika Yohana 12:24, Yesu alitoa huu msamiati alafu akaufafanua. Soma Yohana 12:24 aliyepata. Soma mahali ulipo.
Yohana 12:22. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hai hiyo hiyo peke yake, bali hukaa. Narudia, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hai hiyo
Bali kifa hutoa mazao mengi. Kimafundisho manake maisha ya wokovu ni kama chembe, au niseme ni kama mbegu. Maisha ya wokovu ni kama mbegu. Sasa hii mbegu isipokufa hukaa hali hiyo hiyo. Na ndio maana katika Timotheo wa pili mstari mlango wa pili mstari wa 11, mstari wa 11b anasema kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Narudia tena, kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Roho Mtakatifu ananisukuma twende andiko lingine. Ona katika Wakorintho wa pili mlango wa 4. Haya ni maneno ya msingi, wala usiyapuuzie. Yatakusaidia sana na ni life changing, ni high empowered. Ni maneno yenye nguvu sana ambayo yanaweza kumbadilisha kila mmoja, haijalishi alikuwa katika hali gani. Biblia inasema siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu Kristo, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Manake tusipokufa, uzima wa Kristo ambao tunasema tumeupokea hawezi ukadhihirishwa. Kwa maana hiyo, lengo la kufa, yani lengo la kuua umimi na kuvaa umimi wa Kristo, lengo la kuacha utu wetu na kuvaa utu mpya katika Kristo Yesu, lengo la kuacha nia zetu na kuichukua nia ya Kristo katika mioyo yetu, lengo la kuiacha mioyo yetu na kuvaa moyo wa Kristo katika maisha yetu ni ili tuzae matunda. Nakumbuka Baba kama mkulima, Yesu anasema Baba yangu ni mkulima, mimi ndimi mzabibu. Anaonyesha sifa ya baba yake. Tafuta vitu ambavyo Mungu anavipenda, ndivyo ambavyo vishikilie sana kuliko vitu vyovyote. Anasema tawi lisilozaa matunda hilo ulikata, haijalishi limepandwa, sijui umeelewa. Haijalishi umeokoka, usipozaa matunda unakatwa. Sasa huwezi ukazaa matunda mpaka umekufa. Maana yake huwezi ukazaa matunda mpaka umeanza kuishi maisha yaliyosulubiwa. Rudi kukaza hapa, anasemaje? Anasema hivi, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu, maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu. Hakuwa anamaanisha umwambie mtu akukate panga. Hakuwa anamaanisha umwambie askari akushuti. Hakuwa anamaanisha sijui mtu sijui afanye kioja gani. Hakuwa anamaanisha umwambie mke wako akukulogee sumu ufe. Anachomaanisha ni kwa habari ya utu wa zamani ambao anajua kabisa hata baada ya mtu kuokoka huwa unafurukuta ndani ya mtu, kama ambavyo ulifurukuta ndani ya wana Israeli. Badala ya kuishi maisha ya kumwamini Mungu kama wenye haki, kama Biblia inavyosema, mwenye haki ataishi kwa maisha ya imani, ataishi kwa njia ya imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Huwezi ukaishi kwa imani pasipokuwa na maisha yaliyosulubiwa. Na ndio maana kwa Ibrahimu, kwa sababu alikuwa ameanza kuishi maisha yaliyosulubiwa, alikuwa tayari kwenda sehemu ambayo hakuwa anaijua. Alikuwa tayari kutii mambo ambayo yalikuwa magumu. Amekaa miaka 25 akingojea ahadi ya mtoto ambaye atazaliwa. Miaka 25 ambayo wengine ni umri wao hapa. Alikaa akisubiri usiku na mchana, na bado mtoto amekuja, kwa sababu alikuwa anaishi maisha yaliyosulubiwa. Bado aliachilia. Mungu anasema tena umchinje huyo mwanae. Akajua yamkini mama yake atakataa, mama yake labda hajaungana na moyo. Na ndio maana maisha yaliyosulubiwa, kuna wakati ambapo mama atasimama peke yake kwa ajili ya Yesu, kuna wakati ambapo baba atasimama peke yake kwa ajili ya Yesu. Na ndio maana Ibrahimu akaona hapana. Unajua watu ambao wanaishi maisha yaliyosulubiwa hawashikwi na chochote, hawashikwi na ndugu, hawashikwi na familia, hawashikwi na madhehebu yao, hawashikwi na jambo lolote. Wapo tayari kusimama kwa ajili ya Yesu kwa gharama yoyote, hata ya mwisho, kwa gharama yote, hata ya kuhatarisha maisha yao, kama anavyosema katika Matendo, anasema watu wale ambao walihatarisha uhai wao kwa ajili ya Kristo. Mungu akusaidie sana. Kilichoangamiza wana Israeli Misri ni kwamba walitoka Misri, ila Misri haikuwa ndani yao. Ndio maana walikumbuka vitunguu saumu, walikumbuka makomamanga, walikumbuka nyama.
Kila kitu ambacho Mungu alikuwa anawaachilia kwamba mwanangu funga, mwanangu tenda hivi, na Mungu alifanya makusudi. Mara nyingine huwa anawapa watu wake njia ya tofauti sana. Can you imagine, walipita sehemu ambayo ukipita mita 50 umekauka na jua unakufa, lakini aliwapa kusurvive. Hakuwapa kubadilisha nguo, walienda na viatu vyao miaka 40 wametembea katika mazingira magumu. Hakuna chembe ya ngano, hakuna chembe ya ndege anayepita. Na ndio maana kipindi walipotamani nyama aliwashushia kwale, maana yake kwale hawakuwepo walipokuwepo. Kwa nini mazingira yalikuwa vile? Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta, ni nafsi zao kusulubiwa, ni nafsi zao kusulubiwa. I'm telling you, nakwambia katika jina la Yesu, watakaoingia malango ya mbinguni, hasa kizazi hiki cha ajabu ajabu ambacho kina walokole wengi ambao hawana picha ya kuishi ndani ya maisha yao, ni wale ambao wameamua kuishi maisha yaliyosulubiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Mtu mmoja nilipokuwa nafundisha lisomo kaniambia, unanitesa sana, wewe unafundisha masomo mengine, unanitesa sana ukianza kufundisha habari ya msalaba, yani kuishi maisha yaliyosulubiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Nimepita Mwanza, nimepita Mbeya, Dodoma, na Dodoma nilikaa baadhi ya makanisa. Nilishangaa sana kitu ambacho sasa hivi wachungaji wanacho. Nitakisema tu kwa ajili ya Bwana ili uombee. Kanisa limeharibiwa sana. Watu wengi wameacha kuwa na mzigo na watu, wana mzigo na vitu vya watu. Mchungaji ambaye anaishi kwa ajili yake mwenyewe hatakuwa na mzigo na watu, atakuwa na mzigo na vitu vya watu. Ndicho ambacho nilikikuta. Wanakwaya sasa hivi wanaimba ili akatike asifiwe. Na hata wengine ndio maana wamekatika tu, hata madhabahuni anakatika. Anakatika. Okay, endelea tu hiyo business, utaona unaenda wapi. Kwa sababu ya kutaka sifa, na sifa imebezi katika maisha ya umimi. Uwezo ukawa unaishi kwa ajili ya Yesu, utafute sifa yako mwenyewe. Utatafuta sifa ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wewe huwezi ukatoa matoleo ambayo yatakuuma moyo kama umeacha kuishi, kama haujaacha kuishi maisha ya umimi. Watu wengi wanatoa ili wabarikiwe, lakini hawatoi kwa sababu wanampenda Yesu. Nakufundisha tofauti na wengi wanaokuambia toa ili ubarikiwe. Narudia tena, watu wengi wanatoa ili wabarikiwe, lakini hawatoi kwa ajili kwamba wanampenda Yesu. Upendo ambao unatafuta faida yake yenyewe sio upendo. Paulo anasema katika Wakorintho ile 13:5, anasema upendo wa Mungu hautafuti faida yake. Angalia pozi ambalo unakuja nalo kanisani, unakuja ili iwe nini? Unakuja kukutana na nani? Nampenda kijana mmoja ambaye alikuwa anampenda Yesu Dodoma. Alikuwa anampenda sana Yesu. Mara nyingine mpaka walikuwa wanamtoa nje ya kanisa. Akiona hakuna uwepo wa Mungu siku hiyo ataanza kulia.
Akiona amebana ulimwengu wa leo, anaanza kuruka luka, hata luka mpaka amekuta uwepo wa Mungu. Kwa sababu yeye kwenda kanisani haikuwa tu kutoa sadaka, kuonyesha nguo mpya aliyovaa, kukaa kuangalia nani hayupo, mzee wa kanisa amesema nini, mchungaji ameishiwa neno au alijiandaa vizuri. Hakuwa na mambo hayo. Anakuwa na jambo moja, anakutana, anataka akutane na Mungu. Leo umekuja kukutana na nani? Na wana taifa 10 waliokuwepo wiki nzima, au umekuja kukutana na Mungu? Umekuja kuangalia hawa watu watamalizeje, au umekuja kukutana na Mungu? Mungu akusaidie sana. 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 Hallelujah. Hallelujah. Waone watu hivyo hivyo. Urusi kulikuwa na kanisa kubwa zaidi ya watu 1000 walikuwa kipindi kile wanateswa teswa. Wakatokea maaskari makatili wa Kirumi wawili, wakanyanyua mikono juu, bunduki zao juu, kaambia mtu ambaye anaamua kutosimama na Yesu atoke nje. Ilikuwa kanisa la wokovu kama hapa. Wakashangaa ule mlango mdogo, mwingine anavuta shati na mwenzake anavuta, sema baba fulani, ngoja unipite mimi au niolee huruma. Wanavuta, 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 mlango ukawa mdogo. Wale maaskari wakadua. Baadaye wakashangaa watu wawili kati ya watu maelfu wamebaki. Akasema nyie ndio mpo tayari kufa kwa ajili ya Yesu? Akasema ndio, naomba mtuue tu. Akasema sasa tumegundua kanisa ndio linaanza hivi. Akasema funga mlango na tutabandika tangazo, na sisi tuko tayari kuokoka. Tumeona ukomunisti hautufai tena. Kumbe watu wapo ambao wako tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya Yesu. Akasema wale walio nje wabandikieni tangazo kwamba kanisa linaanza. Lilikuwa na watu maelfu, wanaanza watu wanne. Maskari wale walikuwa wawili, na waliobaki ambao walikuwa tayari kuwa shoot walikuwa wawili. Akasema tunaanza. Wakapiga sala ya toba, wakawaongoza, na kweli kanisa lilianza hivyo. Wala hawakumruhusu mtu mwingine. Aliyekimbia bunduki hakuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Mimi nakwambia ndani ya kanisa waigizaji wako wengi. I'm telling you. Mtu mmoja katika mgodi wa South Africa, ilikuwa juzi juzi, ulipo collapse, imebaki mashine moja ya kuwapandisha watu, mtu mmoja juu. Walikuwa wamebaki watu wawili, wengine wameokolewa. Alikuwepo aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Yule aliyeokoka alimshangaza sana ambaye hajaokoka. Akasema, ndugu yangu, tutaanza kung'ang'ania hii mashine, na hii mashine lazima apande mtu mmoja. Akasema, sasa wewe tangulia, najua hujaokoka, ila mimi nimeokoka. Na kuomba kitu kimoja, utakapofika huko duniani juu, kawaambia hao, najua wanakungojea kwa hamu. Mkurugenzi wa kampuni ile anakungojea kwa hamu, lakini kawaambie kabla hawajakushika mkono, uende ukashikwe mkono na mchungaji. Nenda kaongoze sala ya toba, umpe Yesu Kristo maisha, alafu uambie mimi nimekufa kwa sababu mimi tayari na Yesu. Kama alivyosema Paulo, kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Yule ndugu akapita, wapo wametoka juu. Wapo watu wa kampuni na watu ni wa mavideo, sijui wanachukua zile nani habari anayowaambia, anasema nataka niokoke. Wanasema umekutana na nini huko? Umeshaokoka? Akasema hapana, sijaokoka. Hauoni kwamba umeokoka kutoka huko nje? Anasema sijaokoka. Anasema nataka niokoke. Wanashangaa machozi. Anasema nimekutana na mtu wa ajabu ambaye eti amempokea Yesu, yeye yuko tayari kufa. Ameniruhusu mimi nije huku juu ili nimpokee Yesu. Mtu mmoja Msomalia ambaye ameokoka alikuja akashangaa, ameingia nyumba ya wapendwa, wanalala usiku kucha. Hai, siku ya pili, siku ya tatu. Baadaye akawauliza, hivi nyewe kwenu mnaishije? Anasema mbona Tanzania mna neema kubwa ya kuomba. Sisi ukiomba kule, anasema hivi nimetoka mwenzangu amepigwa na risasi kwa sababu alikutwa anaomba chumbani. Ninyi mnalala usiku kucha.
Utaomba, utaombea chakula na usiku, alafu unaamka ukibabe, unasema asante Yesu, nimeamka, asante Yesu. Utadanganyishia na unanena kwa lugha rabashaka ya naenda kazini, alafu usiku wote ni mbwa asiyelia, usiku wote ni mlinzi anayepiga usingizi, usiku wote haukusimama na Yesu. Inashangaza sana. Huwezi ukaishi kwa ajili ya Kristo kama hauishi maisha yaliyosulubiwa. Nimekwambia kanisa limeharibika. Nilipokuwa Mbeya Uyole, alinifuata dada mmoja mzuri ameokoka, akaniambia, umefikiri vizuri kuanza kumtumikia Mungu katika umri huu na elimu yako, haujachanganyikiwa? Nasema hujaona vijana wengine ambao wako kama wewe wanaishi kawaida tu, kwa nini usiende kanisani ukabeba injili mpaka unaanza kuorganize watu wafanye injili wazunguke mikoa? Huoni kwamba hizo kazi ni za watu ambao wana vitambi, wameoa, wameshastaarabika? Nikamwangalia kwa huruma kwa sababu hakujua Kristo ameumbika ndani yao. Na hata hivi nimeacha wazazi sijawaona zaidi ya miezi mingi. Wengine ni ndugu wapo Dar es Salaam wananitafuta. Wengine wameshindwa kunielewa kwa sababu ya gospel. Nimekuwa mtu wa machozi kwa ajili ya watu wanaopotea na nitaendelea kuwa hivyo. Tumetumia gharama nyingi sana, zaidi ya kama 700,000 hivi kwa ajili ya tu ya kuwasafirisha watu. Mikutano yote miwili Tabora na Dar es Salaam, na tunamshukuru Mungu, hakuna wakati ambapo ametupungukia. Hakuna mtu anayetufadhili. Wengi wetu ni wanafunzi na wengi wanatoa mpaka senti ya mwisho. Wengine inabidi wapunguze milo ili watunze hizi fedha ambazo tunazitumia kwa ajili ya gospel. Hata mmoja wetu, wengi wetu, mwingine ameacha hata kuwasiliana wazazi, maana walimkatalia kuja kufanya injili. Anasema kwa nini usirudi likizo? Mwingine mama yake amemwambia kabisa asirudi nyumbani kwa sababu hakutaka kwenda likizo, alikuja kuhubiri gospel. Kwa unapowaona hawa sio tu wanaishi maisha ya msalaba pia. Wanashiriki tabu pamoja na Kristo. Fumba macho. Wewe utafanya nini kwa ajili ya Yesu? Kama umempokea Kristo, ujue umepokea maisha yasiyo ya kawaida. Watu wengi wameokoka wanapenda kuishi tena kawaida. Tumeitiwa njia isiyo ya kawaida. Ni lazima tuwe watu wasio wa kawaida. Binti huyu aliyekuwa ameniambia Mbeya kwamba nakushangaa kwa nini unahubiri, kumbe ameokoka, alikuwa anateswa na pepo wabaya. Kumwambia utamwona Mungu wangu. Sikujua na mimi Bwana atafanya nini. Siku moja amesogea mbele, amenikaribia tu, uwepo wa Mungu kamchukua chini. Akaanza kulia, amezinduka, ameshapokea uponyaji. Akasema kumbe mateso yako kwa ajili ya Kristo si bure. Ndio, mateso yetu kwa ajili ya Yesu si bure. Biblia inasema tukiteswa pamoja naye tutatukuzwa pamoja naye. Hauwezi ukatukuzwa pamoja na Yesu Kristo, ni lazima ubebe msalaba wake. Tunaporudi msalabani, hii ni personal issue, ni issue ya kwako. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kukutana na Mungu kwa sababu wanaenda kama kundi. Mungu haanzi kukutana na kundi, anakutana na mtu mmoja mmoja. Wito wako na Bwana, kama ambavyo kaburi lako ni la kwako, ndivyo ambavyo wito wako na Bwana ni wa kwako. Hebu angalia, je, utamthamini vipi Yesu pasipo gharama yoyote? Unaiachilia gharama ipi katika maisha yako kwa ajili ya Yesu? Imetosha kuishi kwa ajili yako mwenyewe. Yesu anahitaji maisha yako. Anasema ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Usimwogope mtu yeyote sasa, wala usimwogope yeyote yule, usimtazame yote. Yesu aingie ndani ya maisha yako. Ora masata mamaindolo.
Juzi juzi Bwana alinipeleka vijiji vya Mwanza, nazunguka na usomi wangu, jasho ikawa inanitoka. Mara nikashangaa na wapata wamama wamefungwa. Nimehudumia, Roho Mtakatifu alitembea sana. Baadaye nimetoka, Roho Mtakatifu ananiambia, je, uoni unapata heshima kuliko kukaa ofisini kuwahudumia watu wangu? Anasema maisha ya mbinguni ni vice versa na maisha ya duniani. Heshima yangu tofauti. Ni sawa na mtumishi mmoja ambaye alisafiri na rais, wametembea kwenye ndege. Mara ghafla wamefika uwanja wa ndege. Walipofika uwanjani, akashangaa kundi kubwa linakuja kumpokea rais. Moyo wake ukawa down. Akajisikia chini, akasema, Mungu, sisi watumishi wako tutaheshimika lini? Kweli mimi hakuna wa kunipokea. Akasema, mwanangu, siku moja na wewe utapokelewa hivyo mbinguni. Huyu rais anapokelewa duniani imetosha, ila sifa yetu iko mbinguni. Watu ambao wanaishi maisha yaliyosulubiwa hawatengenezi historia ya duniani, wanatengeneza historia ya mbinguni. Leo iwe ni binti iwe kijana, badili maisha yako, unaweza ukawa umo ndani sawa. Usiseme lazima uwe mchungaji, usiseme lazima uwe mwinjilisti. Hapo hapo ulipo unaweza ukaanza kutembea kwa ajili ya Yesu. Kama umeamua kutoyapenda maisha yako ili uyapende maisha ya Yesu, nyanyua mikono yako juu. Ndio maana image ya Yesu ni kutoa. Anasema heri kutoa kuliko kupokea. Anasema heri kuangamiza nafsi yako kuliko kuiponya. Anasema anaye iangamiza nafsi yake kwa ajili ya Injili ndiye atakaiponya hata uzima wa milele. Tafuta kueleweka na Mungu, kwa sababu watu kama hawawezi kumwelewa Mungu watakuelewaje na wewe unayesimama na Mungu? Usitake kutafuta utukufu wa wanadamu. Wengi katika kipindi cha Yesu walishindwa kuambatana na Yesu kwa sababu walikuwa ndani ya kanisa, ila walitafuta utukufu wa wanadamu, walitafuta utukufu wa kina mama, walitafuta utukufu wa mchungaji, walitafuta utukufu wa wazee wa kanisa, walitafuta utukufu kwenye kwaya. Hebu anza kufanya kila kitu kwa ajili ya Yesu, utaona maisha yako yanabadilika. Utaona Dar es Salaam hii unaonyesha image. Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia, mwanangu, nimechoka, imefika kipindi iwe kijijini mjini, ninatafuta watu ambao wataonyesha sasa tofauti ya walokole wajanja na walokole ambao wanaishi kwa ajili ya Kristo. Watu ambao wamebarikiwa na nyumba zao, watu ambao wamebarikiwa na ndoa zao, watu ambao hawajapungukiwa chochote, ni vijana wazuri, mabinti mazuri, ila wanasema bado wapo tayari kuishi maisha. Sio lazima mtu awe na ukimwi, sio lazima mtu awe na magonjwa ndio aishi maisha ya kujitoa kwa ajili ya Yesu na mali zako na watoto wako. Sema kama Joshua leo anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haijalishi ni gharama gani naiachilia, maana imefika sehemu ambayo natakiwa ujue msalaba unakupa kuona maisha yako si kitu zaidi ya maisha ya Yesu. Msalaba unakupa kumpa Yesu nafasi ya kwanza katika mambo yako. Kumbuka, sisemi ya kwangu, utasema huyu kijana anaongea nini? Anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. I'm telling you, ni huzuni kama ungeona kilio cha Roho Mtakatifu juu hata ya kanisa la Tanzania, lakini ulimwenguni kote watu wengi wanaishi kwa ajili yao baada ya kumpokea Yesu. Ni nani leo atasonga mbele aseme nipo tayari kuishi kwa ajili ya Yesu? Ninayaona mafuta ya Roho Mtakatifu kama mafuta ambayo Daudi alisema siku ile, na ufalme wake hakusema aendelee. Akasema na ufalme wangu, anasema neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Kama utajihesabia haki, huwezi ukakutana na nguvu ya msalaba. Umimi wako hauwezi ukaisha kama utaendelea na mazoea yako. Mungu anapotokeza jambo jipya, anapotaka jambo jipya lichenua ndani yako, anaachilia pia nia mpya. Hebu ambatana na nia mpya ya Roho Mtakatifu, ambatana na nia mpya ya mapinduzi Kanisa halitaingia katika nguvu za mapinduzi ambazo zilionekana katika Matendo ya Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mpaka limeingia level ambayo kila mmoja atakutambua, atasema huyu mtu aliyeupindua ulimwengu yupo hata hapa, yupo hapa sokoni, yupo hapa shuleni, yupo hapa, yupo hapa. Atasema mama huyu wa tofauti, atasema kijana huyu wa tofauti, atasema mchungaji huyu, nimeona wachungaji wengi, lakini ninaona ndani yake huyu mtu Mungu anakaa ndani yake. Hata Farao alipiga kelele, alipiga kelele Farao kwa mawaziri wake, akasema tupate wapi? Tupate wapi leo? Tupate wapi? Katika kizazi cha kisasa, kizazi kikaidi ambacho kinapenda anasa, tupate wapi mtu ambaye Kristo anakaa ndani yake? Tupate wapi mtu ambaye amejaa kwa nguvu za Roho? Tupate wapi mtu ambaye anajihatarisha kwa ajili ya Kristo? Maisha yake ni kwa ajili ya Kristo. Nani leo hii hajidanganyi kabisa, anasema maisha yangu naamua yawe kwa ajili ya Yesu? Imetosha kujidanganya. Gharama unaiachilia leo, Yesu wako ni wa thamani sawa sawa na gharama unaiachilia. Huwezi ukasema Yesu wako ni wa thamani kama haumwachilii gharama yote. Angalia gharama yako unaiachilia. Sogea mbele mahali ulipo. Sogea mbele mahali ulipo, niombe na wewe kwa Yesu. Amini kuna nguvu inatembea. Nakwambia sogea mbele, maana yake wale walio tayari. Rama shaka na mama. Kanisa linatakiwa matengenezo. Sasa wewe kama hutaki kutengenezwa, pole. Lakini ni wakati wa mapinduzi, ni wakati wa nguvu ya msalaba kufanya ndani maisha. Kabla hujafika hapa, nguvu ya Mungu itakuchukua. Shakara mamanda babasha. Kuna wingu la tofauti sana linatembea sasa. Yes! Nyanyua mikono yako tu juu. Ninaona Roho Mtakatifu ameanza kutembea. Wewe fungua moyo wako tu. Mwambie Yesu, kwa gharama yoyote maisha yangu nayatoa kwako. Imetosha ujanja ujanja niliyokuwa nao. Imetosha kukutumikia nusu nusu. Sasa nataka nifanye total commitment. Nataka niachilie kabisa maisha yangu. Nataka ninapotumika ndani ya kanisa, si kwa ajili ya mchungaji wangu tu, ila ni kwa ajili yako Yesu. Niwapendezeshe watu wote, si kwa kuwapendezesha wao, ila kukutaka wewe mwenyewe. Haya, sema Yesu. Sema kwa shauri sasa. Utakaposema tu, hii nguvu itatembea mpaka ulipoamini. Kama ulikuwa mgonjwa wa magonjwa, usihofu. Wewe angalia jambo la rohoni, gonjwa litaondoka. Ulikuwa sijui unasumbuliwa na tamaa, tamaa itaondoka. Uchumi haujakaa vizuri, Bwana nenda utengeneze. Sasa usiangalie uchumi mgumu, sijui na ugonjwa, sijui kinauma. Angalia kwamba unatakiwa ujitoe wakfu kwa ajili ya Bwana. Hilo ndilo ambalo mwambie Roho Mtakatifu, nitie nguvu sasa za kuchukua msalaba wa Kristo, kuishi kwa ajili ya Kristo. Sema Yesu.
Yesu,
Sema kwa kumaanisha sasa, Yesu, nipo tayari.
Yesu, niko tayari,
Nipo tayari.
niko tayari,
Nipo tayari. Sema, alafu utaona kuna kitu kinashuka. Endelea kusema nipo tayari.
niko tayari, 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 niko tayari,
Tena tena tena. Roho Mtakatifu anatembea mahali ulipo. Nyanyua sauti yako juu. Nyanyua sauti yako juu. Tayari Roho Mtakatifu anatembea, utaona nguvu ya Mungu inakufunika. Right now. Right now. Right now.
niko tayari,
Right now. Anafungua vifungo.
niko tayari, niko tayari, raba shaka raba shaka raba shaka migeria.
Sasa sasa. Para basaka na babasha. Washina Yesu. Akutane. Aguse moyo wako.
Niko tayari Bwana, niko tayari Yesu, tayari Bwana, niko tayari Bwana.
Aguse moyo wako. Aguse moyo wako. Washina Yesu. Yes, my touch. My touch. Pokea mguso wa kiungu sasa.
Raba shaka raba rebe teke migeria.
Pokea mguso wa kiungu. Kara katika jina la Yesu. Kara mashaka. Pora mashaka.
Laibe shaka, laima gaina laibe shaka na magaina, na mogoria gaina, gaina laibe shaka na mogoria, iwa shaka na mogoria gaina, rawa shaka ni mogoria.
Urudi mahali ulipo sasa. Unaweza ukarudi. Rudi kwenye kiti chako. Maisha na mama. Kara mashaka. Katika jina la Yesu.